E bwana, kati ya watu ambao wameperform kwenye jukwaa siku hii ya leo hapa Coco Beach ni pamoja na kapteni mwenyewe Sholo Mwamba, au sio? Mwamba Geu Chuma Nondo Stili Waya Mjerumani, au sio?
Nondo stili waya, Nondo Mjerumani.
Tunaona upo kwenye zile vazi kabisa za kapteni kwamba ulikuwa before hujaimba singeli ulikuwa unatamani one day uwe kapteni au?
Kwanza kabisa kikubwa zaidi unajuaga mi yani tangia naanza mziki wangu na slogan kubwa iliyokuwa inatumika au hata watu wengi ambao wanaishi katika mazingira fulani wanaipenda ile weka balia. Kwa hiyo mabalia wote ni watu ambao ndio makapteni ambao wa mameli nini, au sio? Kwa maana hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, jina langu sijajipa mwenyewe, lakini watu wamenipa kapteni. Kwa maana hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, kadri siku zinavyozidi kwenda mziki unazidi kuwa mkubwa, na mimi kama kapteni kazi yangu ni kutangaza mziki wangu ambao umetokea Uswahilini. Kama unavyojua mwanzo tulikuwa tunavaa tu vipensi nini, yani watu fulani ukituona unajua kabisa hawa kweli watoto fulani wametoka Uswahilini. Lakini sasa mziki sasa hivi unaonekana. Kwa hiyo lazima uende na muonekano ambao ukifanya show watu wengi watakuwa na kuona na watakupa pongezi nyingi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, vazi langu lilovaa watu wengi tangia nilipofika kwenye show nimepokea komenti nyingi za kusema nguo nzuri, kali, fresh, umependeza. Namshukuru Mungu kusema kweli.
Kwa nini tumekaa nyuma ya bajaji ambayo ina picha yako? Kwa nini? Au unataka kuonyesha kwamba asilimia kubwa ya watu mtaani wanakukubali?
Hii nashukuru kwa sababu nimekuja bichi, nimekuta bajaji ina picha yangu, au sio? Na hata hii picha yenyewe kusema kweli mimi sijui, sijawahi hata kuiposti kwenye social media yangu, lakini nimemkuta nayo mshikaji. Kusema kweli ni mtu namfuatilia muda mrefu na nakutana naye sana mara nyingi, udereva anaendesha bajaji hii, anakaa Kawe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimetokea kumkubali kwa sababu yeye mwenyewe ananikubali. Ni jinsi gani amekuja kwenye show, ameacha kazi zake kutafuta riziki, amekuja kwenye show ananishangilia, anafurahi, kutoka hapa anaenda kutafuta tena biashara yake. Kwa maana hiyo naona kabisa kwamba mtaani Sholo Mwamba ni mkubwa jinsi gani, au sio? Tukija tena huku kwenye ukubwa wenyewe sasa wa mziki, upana wake, naona kabisa kwamba nina mapokezi makubwa, watu wananifurahia, watu wananishangilia. Kwangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli, kwa sababu je, isingekuwa mziki wa singeli ningekuwa nafanya kazi gani? Lakini nashukuru hata sasa hivi kama hata Mwenyezi Mungu atanipenda sasa hivi, au sio? Naamini kabisa watu wengi watanililia, watanifurahia na wataniombea dua kwa Mwenyezi Mungu kupitia kipaji cha mziki. Kwa maana hiyo kadri siku ninavyozidi kwenda, namuomba Mwenyezi Mungu nafasi yangu izidi kuwa juu, izidi kuwa juu. Hapa bado nilipofika hapa bado nahitaji niende manchi ya watu huko unajua zile, nikatangaze mziki wangu wa singeli. Yeah.
Sholo Mwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanatangaza mziki wa singeli. Tunaona miziki mingi inatoka inafika nje ya nchi. Je, experience ya kufanya mziki nje na ndani ya Tanzania ipoje?
Mimi sijawahi kwenda kufanya tamasha nje, lakini nimeshawahi tu kufika nchi tu mbili tatu za hapa hapa Afrika. Lakini zilikuwa sio kubwa sana kwa sababu kuna watu walikuwa wananihitaji nikafika kwenda kufanya hizo tamasha. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kipindi cha kati hapa walikuja watu kutoka Marekani na tamasha lilikuwa lenyewe kabisa la Mama Samia. Kwa maana hiyo naamini nafasi yangu ikifika, kama itakuwepo, basi naamini nitasafiri na nitaenda kutambulisha zaidi zaidi muziki wangu, kwa sababu nimepewa fursa hiyo na serikali yenyewe kabisa. Kwa maana hiyo time ikifika watu kila kitu watakijua, lakini tamasha tayari tumeshaanza kufanya, kama wenyewe wanasema kama mfano wa kwenda kufanya ile tamasha. Kwa maana hiyo itakapofika safari, basi wajue kabisa safari nitasafiri na serikali na rais mwenyewe wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan ataongoza safari hiyo. Kwa maana na mimi nitakuwepo kwenda kutambulisha muziki huko Marekani. Kwa maana kikubwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu kutupa subira, kutupa amani katika nchi yetu, na haya magonjwa ya makorona si nini kukaa pembeni ili tuweze kutembea zaidi.
Mziki wa singeli sasa hivi umepanda. Naweza kusema umepanda kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunaona vipaji vingi sana vinatoka chini na vinakuwa. Akiwamo tumemwona Meja Kunta ametoka kuperform, lakini pia kuna mwanamuziki mpya anaitwa D-Voice naye pia anaimba muziki wa singeli na tumeona amefanya kazi na Meja Kunta. Tutegemee kukuona ukifanya kazi na Meja Kunta.
Kwa sababu wewe umeniuliza swali lako na lazima nilijibu, lakini time ikifika Mimi nimesharekodi wimbo na Meja Kunta, sasa hivi inaweza kufika hata mwaka. Umeona wimbo upo na process tu ambazo zilizokuwepo zikikaa vizuri, Watanzania hao wanasubiri kunisikiliza, wanasubiri kuwasikiliza kina Meja na wasanii wengine. Kwa maana hiyo time ikifika mziki wao nitawapa, kwa sababu si rekodi kwangu mimi nisikize peke yangu, na rekodi kwa ajili yao. Kwa hiyo time ikifika watasikiliza. Lakini kuhusu swala la kufanya mziki na watu wa Singeli, na nyimbo nyingi nimefanya nao, nimefanya na Ezemani, nimefanya na Meja Kunta na msanii wangu tena mwenyewe. Kwanza mimi ndo msanii wa kwanza Tanzania anayefanya mziki wa Singeli kuwa na lebo yangu. Kwa maana hiyo kuna vitu tu kidogo naweza kuvimalizia ili niweze sasa kutambulisha na wasanii wangu na vitu vingine zaidi. Lakini kama unafuatilia zaidi, kuna msanii yupo anaitwa Juli Sauti ya Kinanda ambaye nimeweza kufanya naye nyimbo yangu ya kwanza Danga la Mtaa, na nyimbo imeenda, watu wamempokea Dogo Juli. Bado zaidi watu watamsikia tena Dogo Juli na wasanii wengine ambao wapo nyuma ya mgongo wangu. Yeah.